Yule hawezi kupelekwa hospitali kwa sababu hospitalini utapelekwa kama umeteuka miguu. Hospitalini utapelekwa labda umeambiwa kweli tatizo hili la hospitali. Yule mpaka sasa hivi tatizo sio la hospitali, kwa ambao tunaelewa kwa mambo aliyoyafanya, ile tatizo sio la hospitali kwa sababu kaumwa ghafla.
Bana, mambo vipi mpendo mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Bana, kama kawaida ni kuletea matukio mbalimbali ambayo yametrend sana mtaani. Leo tumerudi kuonana na mama yetu, Mama Salama. Katuita mwenyewe kasema kuna jambo ambalo anataka kutuambia. Mtoto tumsikilize mama yetu anataka kusema nini. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kazi?
Safi tu.
Habari ya majukumu?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Siku nyingi sana hatujaonana, hatujajua kulikuwa na nini, umekaa kimya sana mama yetu, sisi tukasema ngoja tukuache kwanza.
Harakati tu za mtu mweusi.
Harakati za mtu mweusi, za mtu mweupe zenyewe zipo vipi labda?
Za mtu mweupe huko mbele unakuta kila kitu anachondana anatumia kadi. Sasa wewe mpaka ukaswampe ndo ule.
Kwa mtu mweusi ameumbwa kuhangaika.
Ameumba kuhangaika. Utasema Mungu alivyosema wanaume wakatafute kwa jasho, wanawake wazae kwa uchungu. Sisi huku mpaka wanawake tunatafuta kwa jasho. Ile kauli ya nani ya kwenye Biblia haipo huku. Huku ni eka eka.
Bana, sisi kama kawaida yetu bana, si ni heka heka mtaani. Tumeamua tukutembelee leo, maana umesema njooni bana tupige hata story mbili tatu. Sisi tumeamua kuja, sijui una nini cha kutuambia mama yetu.
Cha kuambia ninacho na siwezi kuwaita bila sababu. Kama kawaida mzee wa mitrendisho. Bwana, hilo trendi leo Hadija anaumwa.
Hadija huyu.
Hadija huyu huyu. Mimi ila simuonee huruma. Kwa nini simuonee huruma? Hadija ana kilanga. Yule hata mpaka saizi anaumwa hajui muhusika wa tukio lake la kuumwa ni nani. Tunaelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi yule ametrendisha mambo ya mama yake. Akaachana nayo. Akaingia kwenda kumtibu mtu ambaye shobo tu ndio unalinda ndoa, lakini shobo zikizidi zibalance. Mbona shobo zinabalansika? Cha tatu, alitoa siri za mizimu. Mizimu nayo itakuwa ina mind tu. Yaani mpaka sasa hivi yule mtoto anaumwa, hajulikani muhusika mkuu wa kuumwa kwake ni nani. Ila kwa sababu kazi yangu sio ndogo, nitamjua.
I see. Vipi sasa umeonana naye au umesikia tu? Maana kuna kumuona live ujue kwamba huyu anaumwa nini. Umemuona au umesikia sikia tu maneno?
Kwa kumuona nimemuona na nimemuona ile, yani kama mtoto ndo anaanza kutea na anachechemea, na maana anaumwa. Na mimi kama kawaida yangu nikishakuona hivyo napita na kusalimia kizushi. Sasa hizi vipi miguu? Mbona unachechemea? Umedondoka na boda boda? Sijadondoka, inaniuma tu, ngasa imeisha hiyo. Mimi mbele, sijataka mambo mengi, sijataka story nyingi.
Si, mbona hatari sana hiyo. Kwa hiyo vipi, yupo nyumbani saizi au ndo hivyo tena amepelekwa hata hospitalini?
Yule hawezi kupelekwa hospitali kwa sababu hospitalini utapelekwa kama umeteuka miguu. Hospitalini utapelekwa labda umeambiwa kweli tatizo hili la hospitali. Yule mpaka sasa hivi tatizo sio la hospitali, kwa ambao tunaelewa kwa mambo aliyoyafanya, ile tatizo sio la hospitali kwa sababu kaumwa ghafla. Ni usiku wa jana kuamkia leo. Mimi asubuhi nikiwa katika ruti zangu za hapa na pale za kuchukua habari za mitaani mbalimbali za jana, mchawi gani kanaswa, mchawi gani kaumbuka, mchawi gani alipita watu wakamshuhudia live hivyo. Katika heka zangu ndo nimekutana naye yule mtoto. Anatoka nje ameshikilia ukuta, anaenda anatoka ndani anaenda nje kufuatilia, sasa sio anaenda toi, anajua yeye.
Aisee, mbona dada anaenda kuteseka. Lakini Hadija kama tunavyofahamu, sisi tunajua ni mtu mwenye uwezo wake. Vipi sasa? Maana Hadija kwa kweli ana uwezo na mbinu alizofanya mpaka akamtibu yule mama, alijitahidi sana. Vipi hapo sasa?
Yaani kwa uwezo tunaweza tukasema pia uwezo kweli anao, ila sasa uwezo kuzidiana. Kama ameitibua mizimu au yule mganga alosababisha yule mama akaota minyonyo minne. Sasa pale haijulikani. Wote atakuwa alowatibua ni wale wenye nguvu zao na wenye kujielewa. Ndio maana pale ilipo mpaka sasa hivi anashindwa kumbona asijitibu saizi akajiponyesha, akamponyesha mwenzake, aweze kumponyesha mwenzake manyonyo ashindwe kujitibu yeye miguu yake. Na maana andazi lishakuwa gumu.
Andazi ishakuwa gumu. Aisee, vipi wewe na Mama Fancy tunaamini ni marafiki sana.
Mama Francis aliwahi kuahidi jambo lolote labda kwamba huyu Hadija natakiwa tumfanyie kitu fulani hivi na hivi, kwa sababu ninyi ni marafiki, lazima atakuwa anakuambia chochote kuna fahamu pia.
Kwa kuahidi naweza nikasema aliongea, kwa sababu ni vitu ambavyo vimemkwaza kwamba Hadija kwa nini anaingilia mambo yasiyomuhusu. Kwa hiyo kwa sababu anataka kumkomesha. Kwa hiyo hapo mimi bado hajanitrendishia kwamba ni yeye kafanya hayo mafekeche au vipi, kwa sababu bifu naye analo, kwa sababu alichokitafuta yule kwa Mama Francis ni kikubwa. Mtu kamtengeneza mtu wake, na shida na nia na mazumuni yule mtu akaombe msamaha kukomesha waizi wa umeza watu wote duniani. Yeye akajifanya ana maarifa sana kulinda ndoa, akaenda akamponyesha yule mama. Sasa ndo naye kashapewa chake ajiponyeshe.
Kwa imani yetu sisi na the way tulivyomuona Hadija, tunaweza tukasema Hadija anaweza akajiponesha tu. Au wewe unasemaje sasa kwa uwezo ambao tumemuona nao Hadija, anashindwa kujiponesha kweli?
Sidhani, ndo kama nimekuambia, kama una kumbukumbu mwanzo, mambo kuzidiana. Ina maana kwa usiku wa jana tukio limemtokea mpaka saizi ingekuwa kashajiponyesha. Kwa sababu maumivu anayapata yeye, kuumia anaumia yeye. Kwa anashindwaje kujiponyesha?
Vipi sasa mama yake na Hadija, yeye mwenyewe yupo au ndo hivyo tena mama yake hayupo? Kwa sababu mama yule naye haishi safari, utasikia yupo huku mara huku. Vipi lakini ndio taarifa zote unazo?
Mama Hadija atakuwepo, atakuwa nyumbani kwake. Kwa kweli sijajua sana habari zake kwa siku ya leo, na wala sijajua mwanae itabidi aende pale, na kama kile kitu kakifanya mama yule pale aendi, atafurahia show. Mama yake alivyo na roho ngumu, pale aendi.
Lakini inatupa wakati mgumu sana kuweza kujua ni nani mhusika na nani hahusiki, kwa sababu before mama yake alilalamika sana kuwa mwanangu amenikosea, mwanangu amekosea kutoa siri za kule Mwanarumango, mwanangu kajichanganya sana, ninyi waandishi wa habari mmekosea kwenda kuongea naye, mwanangu amejichanganya sana.
Labda kwa mama lazima kuna onyo walimpa, na mama akaona kama mambo yasiwe mengi, mpeni adhabu. Anaweza akaamua maamuzi yao ili kumkomesha, maana mwanae alilendenda sana, na kama ni umbea aliuongea sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida mizimu kama imechukia na kumpa adhabu, hicho ni kitu cha kawaida. Na kama ni mizimu pia atatuambia yeye mwenyewe, kwa sababu mpaka saizi muhusika atakuwa anajua ile tukio limefanywa na nani. Sababu mizimu anaweza kukufanyia kitu afu kaja akakupa na onyo, tumekupa labda adhabu hiyo kidogo uitumikie hivyo. Kwa hiyo akisema hajaongea na mizimu, basi kuna jambo tofauti na mizimu.
Okay, tukiachana na habari ya mizimu, ikitokea kama ni rafiki yako mama Francis ndio kaamua kufanya tukio kama hili kwa yule binti, wewe kwako wewe unapata picha gani? Labda ni picha ambayo unaipata kwa Mama Francis, utamchukuliaje Mama Francis au wewe ni furaha kwako wewe?
Kwa kweli sitamchukulia vyovyote Mama Francis, nitafurahi sana kwa sababu hata mimi Hadija alikuwa ananiuzi na kimbelembele chake. Na ndio maana kila siku nasema kile kimtu kama kimtu cha Kongo. Hakijulikani kitoto kijitu kizima. Kinaeka eka hatari. Yaani kwanza kivoka kinavoongea, yani mimi mizimu, unaongelea mambo ya mizimu ya nini? Unaenda kumtibu ule kikongwe, yule kahaba mzee wa nini? Yule utakiwa umwache augulie maumivu yake mpaka hapo maamuzi yatakapofanyika. Kwa sababu yule sisi mbona kipindi kile wakina Salama walivyotendwa, mbona tulichukua maamuzi ya kwenda kuomba misamaha kwa wahusika? Na maana tulijua kosa. Yeye kwa nini aliingilia mambo yasiyomuhusu? Yaani mimi anavyopewa adhabu mimi kwangu shangwe tu. Yaani na fly kishenzi, hata kama mama yake ndo kafanya pia anampa big up sana.
Swala la kizushi, kipindi Hadija kabla anaenda na baada ya kwenda kumtibu yule mama Latifa, mlimshauri chochote au hamkuongea naye, mnataka tu mwanze saizi kumtupia lawama?
Hadija ashauriwi kwa sababu hata hiyo siku alivyokuja kufanya interview aliniponda sana, alinizungumzia sana kwamba mimi nina kielele, si naingilia mambo ya watu, si nini nini. Bora mimi ninaingilia mambo ya binadamu wenzangu kuliko ni wewe unaingilia mambo ya mizimu. Mimi binadamu mtaishia kutrendisha tu. Oh, si nini nini nini, na mnifanyi chochote. Na wala mniwezi kwa lolote. Mimi ndio Mama Salama mwenye jina langu DC wa Tabata Msimbazi. Mama Salama mwenye Tabata yangu. Sio mnanielewa? Kwa hiyo mimi siogopi dudu wala mende.
Okay, swala la kizushi pia. Haya mambo ni lini yataisha? Kwa sababu inaonekana ni bifu kubwa sana leo kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu. Hili bifu ni lini litaisha au nini ni mwafaka wa haya mabifu yenu haya?
Kuisha sio rahisi mdogo wangu, kwa sababu huku mtaani kwetu wanga ndo wao wao. Yaani wanga wakuu wanaojulikana kabisa, hata akipita watu wanawanyosha vidole, Mama Hasani, Mama Hadija, Hadija. Sasa wao kila siku wakisema wao siku wanarudisha mikoba, wanaiweka ichomwe na nyinyi muje muishuhudie. Hapo ndo unaweza ukasema sasa hapa ndo mwisho wa mitrendisho. Lakini kutokana na kwamba uchawi hawajataka kusaliti kuuacha, bado tutakuwa live sana tu. Kuna bado nitawatrendishia sana, yani mpaka watanichukia. Mwisho wa pita wataona bora hata waniue, afu hawaniwezi. Kwa sababu najikubali hatari, najikubali kiuchawi, najikubali kila kitu.
Bana, huyu ndo Mama Salama. Yeye anajikubali na hakuna kumweza, lakini walimweza. Kuna kipindi aligandishwa sehemu eti si walikuweza, lakini
Bahati mbaya tu. Ndio maana hata sikukaa sana, wewe unaona niliganda sana.
kwa anakutazama mpaka hivi sasa yupo nyumbani ametulia. Unamwambiaje Hadija?
Hadija, shobo zako ndo zinakuponza. Shobo zako ndo zitakufanya ufe kabla ya siku zako. Mtoto mdogo, lakini shobo zitakuponza. Balance shobo, penda kubalance.
Shobo zake zitamponza. Shobo za Hadija ni zipi? Maana Hadija si tunaona ni mema tu saizi anatenda jamani.
Hana hata mema. Kutrendisha vitu vya mizimu, kuenda kumponya yule mama. Ana wema gani kati tayari anawakwaza wenzio waliofanya matukio? Ana wema gani wa kutoa siri za mama yake? Hana wema wowote. Ile ndio saizi yake. Hadija, kaa kwa kutulia, usishindane na watu wazima. Wewe utabaki kuwa mtoto tu, yako nepi.
Eh bana, Hadija anaambiwa akae kwa kutulia. Tutajua bana. Kwa hiyo tumtafute Hadija tuweze kuongea naye mawili matatu, tujue nini kinachoendelea. Tutawajuza kinachoendelea.